Yes, bana, mambo vipi, inakuaje? Karibu tena kwenye Recap na Mando. Leo ni siku ya Jumatatu nzuri kabisa, tunakutana kwa ajili ya kupiga stori nyingi sana za kiburudani. Recap tunaitumia kama sehemu pia ya kupeana ushauri na kuleta mijadala kwenye jamii, watu wajaribu kuzungumza ni namna gani tuweze kufanya ili kama kuna jambo linafanyika sivyo tuweze kuliweka kwenye mikondo mizuri ambayo iko sahihi. Of course, weekend hii nahisi imetrend issue ya utovu wa maadili kwa wasanii, lakini pia kwa celebrity, kwa sababu kuzungumzia Manara sio msanii bali ni celebrity. Lakini kuzungumzia mtu kama Gigy yule ni msanii. Tutawazungumzia hawa, lakini tutazungumzia industry in general. Kiukweli wiki hii ilikuwa ni issue ya aibu kupitia industry ya muziki wa Bongo Flava. Kiukweli naweza nikasema hivi ni aibu. Hatuongee kwa ajili ya kumkandamiza mtu, lakini lazima ukweli tuseme. Unaelewa? Even hata wewe, even me kama nakosea kwenye jamii natakiwa kuambiwa, sio kukandamizana, sio kupondana, lakini mwisho wa siku lazima tuambizane ukweli kama vijana tuweze kubadilisha kubadilika kwenye maisha ambayo tunaishi. Nazungumza hivyo kwa sababu vitu ambavyo vilikuwa vimetokea ni aibu. Lakini pia ukiona issue ya Amber Lulu ni aibu, issue ya Manara ni aibu. Unajua, ngoja mimi niwaambieni kitu kimoja, labda tuambizane tu ukweli. Mimi wakati nakuwa na akili timamu ya kuanza kutambua vitu. Unajua ukianza kupata akili sana sana watu haraka kuwafuatilia waga labda ni mambo ya mipira na sanaa. Sanaa tumaanisha mziki, labda wanenguaji, waigizaji. Sana sana zamani wakati mimi nakuwa ilikuwa waigizaji. Watu tunaangalia sana kina Kanumba, kina Ray, ndio waigizaji wakubwa. Kwa hiyo unapoendelea kukua, maisha wanayoyaigiza unasema da, siku nikiwa mkubwa nataka kuwa kama Kanumba, nataka kuwa kama Ray, nataka kuwa kama JB, usi. Yaani wasichana labda nao walikuwa wanasema nataka kuwa kama labda Irene Uwoya, Wolper, Wema Sepetu, kwa sababu ndo mastaa ambao walikuwa wanajulikana wakati sisi tunakuwa na nini usi. Kwenye upande wa sanaa, wasanii ambao wakina Mr Blue, akina Juma Nature, akina Professor J, akina Ally Kiba. Ilikuwa unaangalia unasema da, siku nikiwa mkubwa nataka kuwa maarufu nijulikane kama watu fulani usi. Ndio vitu ambavyo tunavitegemea. Kwa sababu gani? Kuna kauli nasemaga, msanii ni kioo katika jamii, ni kioo cha jamii, ni taswira ya jamii. Yaani msanii anachofanya kwenye jamii ndio ina reflect jamii imezungukwa na watu wa namna gani. Unanielewa? Kwa hiyo ndio maana katika kila taifa kuna wasanii ambao wana represent. Sisi kwa mfano leo hatuwajui wa Nigeria, hatujaishi nao, hatujafanya nini, lakini wasanii wao wana reflect jamii ya Kinigeria. Nigeria kuna watu wa namna gani kupitia sanaa, kupitia wasanii, kupitia wachezaji, kupitia waigizaji. You see, zamani wakati tunakuwa ilikuwa ukiangalia movie ya Nigeria, cha kwanza kinachokujia akilini uchawi. Unanielewa? Yaani wa Nigeria wachawi, yaani ile sanaa yao iliwajengea taswira mpaka mataifa mengine yakawa yanaamini wa Nigeria ni wachawi, lakini kumbe ilikuwa ni sanaa tu. Mfano taifa kama Marekani limejengeka taswira kwamba watu wa Marekani ni wakati wajeuri, wanatembea na bastola, unaweza ukafa muda wowote ule. Unanielewa? Ehe, ukienda Ulaya unaambiwa wabaguzi. Yaani jamii, watu wanaojulikana ndio wanatupa picha ya jamii husika. Kingine, kuwa role model wa vijana wengi. Yaani vijana wengi wanavyokuwa, wao wanataka kuwa kama wewe. Mfano labda kwenye mpira kama wachezaji kama Cristiano Ronaldo, Lionel Messi. Wachezaji wengi, vijana wengi wanataka kuwa kama Messi. Vijana wengi wanataka kuwa kama Cristiano Ronaldo. Hiyo ndio kuitwa idol, kuitwa kioo cha jamii, taswira, yani watu kukuiga maisha yako, lifestyle. Unanielewa? Kingine, kuinyosha jamii. Ndio maana zamani kulikuwa na nyimbo za harakati. Akina Tupac, mfano Bongo, akina Roma, walikuwa wanafanya harakati za kisiasa. Yaani wanajaribu kukosoa vitu. Kukosoa vitu ambavyo vinaenda ndivyo sivyo. Wasanii wanakosoa, wanaielimisha jamii. Jamii watu wengi sio kwamba wana elimu sana, lakini watu wengi sio kwamba wana exposure. Kwa hiyo wao kupitia exposure yao wanaelimisha jamii. Jana jamii tunatakiwa twende 1 2 3, 1 2 tufanye, 1 2 3 tuache. Unaelewa eh? Hapo kwenye kusaidia jamii pia, kioo cha jamii, kusaidia jamii kwenye upande huo wa kukosoa na kuelimisha jamii, lakini pia kutoa misaada kwa watu ambao hawajiwezi. Unajua msanii sio lazima awe na hela, lakini msanii anaweza akatumia jina lake na brand yake akaenda kwenye makampuni akapewa, akaenda kama msaada kwenda kusaidia jamii yake.
Hapo tunamuita msanii ni kioo cha jamii. Yaani msanii unatakiwa kuigwa na vijana wote. Kuna vitu hutakiwi kufanya ukiwa msanii kwa sababu vijana wadogo wataiga nini? Ndio maana nimejaribu kuelezea kioo cha jamii tafasiri yake ni nini. Unatakiwa ufanye vitu vijana wanaokuwa wakuige. Wengi vijana wa kiume walikuwa wanataka kuwa Magufuli, the way anavyoendesha jamii, anavyoelimisha jamii. Wasichana wa sasa hivi wanataka kuwa kama Rais Samia Suluhu. Wengine wanataka kuwa kama Jokate. Ndio kioo, ndio vijana wanaiga the way wanavyoendesha lifestyle lao, uongozi wao ulivyotukuka. Wengi wanataka kuwa kama wao. Even kwa wasanii. Wasanii pia ni kioo cha jamii. Tena wana nguvu kubwa sana kwenye jamii. Na ndio vijana wengi wanawasikiliza na wanawafuatilia. Kwa hiyo pia wao wanatakiwa kufanya vitu vijana watamani kuwa kama wao. Cha ajabu, most of celebrities wa Tanzania, wengi wao, sijajua neno kioo cha jamii tunakitumiaje kwa baadhi ya macelebrity kwa Tanzania. Yaani Tanzania kuna mtu aliandikaga mitandaoni, huenda ukienda mbinguni likawa ni taifa la kichekesho, taifa la vituko. Ukiangalia wasanii na macelebrity, wasanii wa Bongo Flava na macelebrity, kwa sababu Manara sio msanii. Unajaribu kujiuliza, hili neno kioo cha jamii wao wanalitafasiri vipi? Kwa sababu leo kwa wasichana, hata mzazi nafikiri mtoto wake akimwambia mimi nataka kuwa msanii, mzazi anajiuliza maswali mengi sana. Anajaribu kuangalia maisha ya wasanii wetu wa kike, wengi wao ambao ni maarufu zaidi. Anaangalia, na maana mwanangu atakuja kuwa kama huyu, awe msanii, awe kama hivi, aishi maisha haya? Hapana. Kwa sababu gani? Wasanii hawatendei haki neno kioo cha jamii. Hawatengenezi mazingira vijana wa waige, bali wanatengeneza mazingira ya kuone kudhalilika. Even hata msichana, hata mdogo wangu akiniambia nataka kuwa msanii, mimi mwenyewe naweka question mark. Uwe msanii uwe hivi. Imetengenezwa kwenye jamii yetu kwamba wasanii wetu ni watu wa vituko, wa trending. Wasanii wetu ni watu wa kujidhalilisha. Wewe angalia A-list ya wasanii wa Tanzania, angalia lifestyle lao, unaiga nini? Kioo cha jamii tunakiapply wapi? Lifestyle lao, maisha yao, mfumo wa maisha yao umekuwa ni vituko. Sisi ni media, lazima tuzungumze kila kukicha, badala ya jamii kujifunza kutoka kwao, bali kila kukicha jamii yani wao wanafedhehesha jamii kupitia branding zao na nafasi waliopewa na jamii, kwa sababu kuwa maarufu ni nafasi ambayo unapewa na hao hao jamii. Yaani imekuwa wao ni kujidhalilisha mitandaoni. Yaani wasanii wetu wanaonyesha ni namna gani wanaolimbwikeni kwenye mitandao kuliko hata mtu aliyoko mtaani. Yaani wasanii ndio wanaonekana wao, yani hawana exposure. Man, hivi lini ushawahi kusikia Burna Boy, Davido, Wizkid? Hao ndio wasanii wakubwa Afrika tunaotolea mfano. Lini umewahi kusikia wana hizi skendo za ajabu ajabu? Tuje kwa upande wa wasichana. Lini umewahi kuona hawa kina Tems? Nisho kuona Tiwa Savage, of course. Tiwa Savage ni mtu ambaye alifanyiwa kituko. Alifanyiwa hivyo na mtu ambaye alimwamini. Lakini inatokea mara ngapi kwa mwaka? Mbona sisi kila mwaka? Ni aina ya mziki gani ambao sisi tunaofanya unahitaji hivi vitu? Ndio jamii yetu kweli inataka hivi vitu kweli? Sasa ukijiuliza, msanii kioo cha jamii tunaiapply wapi? Msanii ni mtu ambaye anaelimisha jamii, anaelimisha kwa upande upi? Msanii ni mtu ambaye anatakiwa kufuatwa na vijana wengi. Tuwafuate vijana, wafuate hawa wasanii wetu kwenye engo ipi? Nini ambacho wasanii wetu, vijana wetu wataiga kwa wasanii wetu wa siku hizi? Waige nini? Hebu wewe kama mdau wa burudani tuambie, unahisi vijana waige nini kwa wasanii wetu hawa? Je, jamii yetu inapenda hivi vitu vinavyoendelea kwa wasanii wetu? Inapenda? Ni aibu. Watu wana familia, wana watoto wao. Najiuliza tu, ukifika nyumbani mtoto wako ukikuuliza unamjibu nini? Mzazi wako unamjibu nini? Mfano mdogo. Jana nimesikiza interview ya Haji Manara.
Vile vitu ambavyo vinaonekana, Manara anasema yeye anafanya makusudi ili apate matangazo. Yaani drama zake kupata matangazo. Yaani vile anavyofanya, anafanya ili ya trendi, makampuni yamuone yampe kazi. Kweli Manara, kujidhalilisha ndio makampuni yanakupa ajira. Makampuni ya Tanzania yamefika hatua yanawapa watu kazi mpaka wajidhalilishe. Hakuna watu smart waliosoma ambao wamesomea hizo idara. Yaani mpaka mtu afanye vituko ndo apewe kazi. Basi kuna namna serikali inatakiwa kuangalia. Serious. Kama Manara na ukubwa wake wote, ana familia na watoto, anakuambia hizo drama anafanya, anasema huwezi kupewa kazi. Kampuni kama aliyoitaja yeye siwezi kumention. Huwezi kupewa kama hufanyi utrendi na hivi vitu. Serious. Yaani taifa letu leo limefika hatua hata mtu akija kutoka Kenya, Uganda, Nigeria leo anasikiliza celebrities ambaye amepewa tangazo, amepewa kazi, anakuambia huwezi kupata ajira bila kufanya vituko kama hivyo. Yaani ni picha gani inajengeka kwa aina ya makampuni ya Tanzania na kwa wananchi wa Tanzania? Tunapata picha gani? Yaani kwa kweli kuna vitu vingine vinafanyika, ni lazima tujaribu kuvipigia kelele. Tutavipigiaje kelele? Tuongee, sio kwa ubaya. Ila kwa hali hii tukiendelea miaka mitano mingi, tutakuwa na watu, yani itakuwa professionalism za watu hazina kazi, taaluma za watu zitakuwa hazina maana. Kuna haja gani mtu kwenda chuo, kwenda shule, kwenda kusoma? Kama akisoma atakaye kuja kupewa ajira ni mtu ambaye anafanya vituko mtandaoni na mtaani. Kuna haja gani? Kuna haja gani watu waende shule sasa? Kuna haja gani serikali kutoa fursa watu wakasome? Kama mtu akifanya vituko ndio yeye anapewa ajira. Sijui kuna nini hapo. Sijui kuna nini kipo katikati. Nini kipo katikati? Sijui kuna issue gani. Unajua watu watakuja kuniambia unadanganya. Ngoja nikusomee hiki. Watu mtandaoni hawataki tu ile kazi yako unayoifanya, lakini wanataka na kitu gani cha ziada cha kuwauzia bidhaa yao. Mimi ninavyotumia social media, kuna mtu anaweza kuona kwamba huyu Haji nitumie jina hili malaya kwenye, kumbe mimi niko katika drama zangu tu na zinakwenda zinanisaidia. Anyway, naomba nitumie hiki. Mtu anaweza kuona Haji malaya, kumbe drama zangu. Nimekusomea para moja tu, paragraph moja. Drama zinazoonekana, zinazofanyika, hizi kutrend si kwa kina Mange, kwa kina nani. Manara anasema ni drama zake tu ili auze bidhaa za watu. Manara anafanya kazi wapi? Anafanya kazi kwenye kampuni kubwa kabisa ambayo inaheshimika Tanzania. Kubwa, ndo kapewa ajira juzi. Leo Manara anakuambia anafanya hivi vitu ili tu auze bidhaa za hiyo kampuni anayofanya kazi. Tujaribu kujifunza kitu hapo. Tujifunze kitu hapo. Manara wa mitandaoni ni tofauti na Manara wa kawaida. Sisi ambao hatujakutana na Manara, tumemfahamu mitandaoni na tunajua mtu wake. Tutakujuaje wewe wa kawaida? Lazima ifike hatua watu wanaotoa ajira kwa hawa watu pia wawe serious. Lazima kuna userious fulani utumike. Lazima kwenye hizi kazi, kwenye hizi makampuni kuna kitu kinaitwa professionalism kitumike. Lazima. Itakuja kufikia hatua kampuni inaendeshwa na mwanakituko mitandaoni. Mtu ambaye kapata maarufu mitandaoni kwa kudhalilika na kudhalilisha wanawake atadrive kampuni fulani. Hicho sidhani kama kipo sahihi kabisa. Tusiendelee kukivumilia kama jamii. Tujaribu kutafuta namna. Tujaribu kutafuta namna professionalism itumike zaidi. Tunapoelekea tunaelekea pabaya sana. Tumefika hatua hivi vitu tunaviona vya kawaida. Alafu cha ajabu mtu analalamika Mange anawadhalilisha. Hivi anakudhalilishaje? Mange ndo anakurekodi? Yaani Mange ndo anayerekodi hivyo vitu? Mange ndo anayevichukua hivyo vitu? Anakudhalilishaje? Kama wewe unajirekodi na unaona Mange anatumiwa, unaona Leo nakuja kusema anadhalilisha. Mimi naomba Mange endelee kutupa hivi vitu, kuviposti ili kuendelea kuwafahamu zaidi wasanii wetu. Jamii wafahamu zaidi ma celebrity wetu. Jamii wafahamu zaidi watu wetu maarufu. Ijue ni watu wa namna gani. Tulikuwa tuwajui. Hii mitandao inasaidia, ina faida na ina hasara yake. Ukiitumia positively ina faida, ukijitumia negatively ina hasara zake. Mimi nikupe mfano mmoja. Wenzetu ukihusika kwenye mambo ya udhalilishaji wa wanawake umeisha. Obviously wanaume ndo wana nguvu. Popote pale mwanaume ana nguvu. Ndio maana wenzetu wameweka sheria kali sana. Hata ukimpiga mwanamke kofi hivi kwa wenzetu, men, utajuta. Kuna baadhi ya macelebrity tunaona Chris Brown mpaka leo anajilaumu alimpiga Rihanna. Anajilaumu kwenye maisha yake. Leo Chris Brown nahisi angekuwa msanii namba 1 duniani, lakini kwa sababu ile tukio lilimshusha sana. Angalia baadhi ya wachezaji. Kuna mchezaji wa Manchester anaitwa Greenwood. Sasa hivi angalau kacheza, watu mpaka wanamkataa, ametolewa kwenye kila kitu. Angalia kuna mchezaji mwingine anaitwa Antony kutoka Manchester pia. Ni rumors tu kwamba amemdhalilisha mwana, amempiga, ushahidi hamna. Wamemwithdraw mpaka kwenye timu ya taifa na klabu ilimtoa. Kuna mchezaji anaitwa Mendy. Kwa ukiangalia vile vitu wenzetu wameweka hivyo kwa nini? Wameweka hivyo kwa sababu ya fundisho kwa wengine. Ukiwa na pesa, ukiwa maarufu, unaweza ukahisi wewe ndio yani ushamaliza kila kitu. Unaweza ukafanya chochote kwenye jamii kwa sababu naamini mimi nina hela, ni maarufu. Lakini kumbe unatakiwa kutumia umaarufu wako vizuri. Sasa baadhi ya macelebrity na wasanii wa Tanzania hawajui namna ya kutumia majina yao na umaarufu wao vizuri. Kuna namna lazima ifanyike. Lazima ifikie hatua watu wazingatie professionalism. Sio kila mtu akifanya vitukio anapewa aje. Tanzania ni nchi ambayo mtu akifanya vitu vya ajabu kesho anapewa tangazo. Kiukweli makampuni kuna haja ya kujirekebisha kwenye hiki. Zingatia bwana, watu wako smart wamejaa. Watu ni smart, wana uwezo wa kutangaza bidhaa zako tu, wamejaa. Kwa nini nyinyi mtu akifanya, lazima hivi vitu hivi visiendelee. Lazima mtu akifanya vituko kama hivi, kama alikuwa na tangazo atolewe ubalozi. Watu wanamnyang'anya ubalozi. Next time hatarudia. Lakini kama anafanya vituko hivi lakini wanamuongezea tena matangazo, ina maana jamii naamini, aha, kumbe ili niwe maarufu na nipate matangazo mengi lazima nifanye vituko. Kwa mtu akifanya kituko kesho tangazo. Fanya kituko kesho tangazo. Haiwezekani bwana. Kwa hiyo vijana ambao wanawaangalia wasanii na wao waamini, ukisoma sana haisaidii. Wewe fanya vituko tu bwana. Ukifanya vituko kesho wewe maarufu, kesho una tangazo, kesho umepewa ambassador na kampuni fulani, kesho umepewa usemaji, wewe fanya vituko tu. Kwa hiyo unataka kutuambia kwamba jamii yetu na vijana ambao wanakuwa waamini hivyo? Kwa hiyo mimi wazo langu ni hilo hapo. Lazima tuzingatie kitu kinaitwa professional. Mimi ni Elmando Pablo Escobar, nyuma ya kamera ni Samiri.